وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه wasallam wa ba'd. Sheikh wetu wa mkoa wetu wa Dar, Sheikh Walidi Alhadi Omar, ambaye chini yake kuna mjumbe wa baraza la wadhamini wa msikiti wa Manyema, mashekhe wa kata mlioko, wazee, imamu wa msikiti wa Mtoro, ndugu yangu Shekhe Abbasi Ramadhan Abbasi, refa wa fainali itakayofanyika tarehe 21 mwezi wa 11 pale mtaa wa Mafia katika baraza la msikiti wa Manyema. Na hiyo maana yake baada ya nusu fainali itakayofanyika Kigamboni. Huyo ndio mshereheshaji na refa na kila kitu mwenyewe hapo. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kubahatika tena kuja katika hadhara hii. Nilikuja zamani sana, miaka imepita kweli, kutoka uhai wa watu, mpaka nikafikiria kwamba tena baada ya kuondoka tunakuwa umeondoka. Kumbe wangalipo. Sisi kwetu kule tuna ngoma yetu ya Kingwenu, ngoma ya Majongo. Wimbo wake unasema chongo kapakachuka ukamwona kama yeye. Jongo kafa lakini kazuka kumwona kama yeye. Huyo aliyetangazwa kuwa khalifa kama wazee wake. Kwa hiyo hili tunalishukuru, na kwanza haraka haraka tuseme tumempokea bwana, tumempokea nasi tutakuwa naye pamoja naye kwa huo ukhalifa aliyopewa, naye ni jadiru bidhalika. Kwa hiyo baada ya kushukuru hivyo, lakini washukuru watu wa tarbia hapa. Nilidhani ile sika iliyopigwa kule ni shughuli imekwisha, nilikuwa ningoja Allahumma ya basita yadayhi bil atiya, kumbe shughuli ingalipo na ina wenyewe. Hii ni mara ya pili naisikia bayati inaburuza shughuli, inachukua shughuli. Hii mara ya pili. Mara ya kwanza nimeisikia kule kwa Sheikh Amudi kule ilipigwa bayati, kasida ya bayati. Sema kweli Sheikh Walidi nikanusikie, wala sikuwa nadhani kwamba bayati nayo inaweza ikanogesha kasida mpaka ukapagawa. Kule nilipagawa na hapa umenipagawisha. Umenipagawisha. Na alivyohali huyu shehe wa mkoa nitamani mjibu, lakini nikasema basi anaweza akaniharibia ujumbe wangu wa baraza la wadhamini msikiti wa Manyema. Jamani, kabla ya yote, licha ya kuwa tuko katika hadhara ya kidini, lakini hadhara ya kidini inafanyika duniani, Na duniani hapa, ili tuweze kufanya hadhara zetu za kidini, hii dunia itulie, iwe imepangika. Nchi yetu hivi sasa imemaliza mchakato wa kuandikisha wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na magazeti niliposoma yametuarifu kwamba Dar es Salaam imetia fora, imevuka lengo katika uandikishaji wa kupiga kura kwa ajili ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Kilichobaki tungojee, Wazaramo sema siku ya kilele mwali, ya siku ya kupiga kura. Kama mlivyojitokeza kwa ajili ya kujiandikisha, na alhamdulillah watu wengi wamejiandikisha kwa kiwango kinachostahili kuwepo, basi hivyo hivyo tuendelee tumalizie lugha ya kupiga kura. Wakati ukiwadia, sote tuliojiandikisha, sote tutoke tukachague. Lakini wakati kuchagua ndio tunaanza maangalizo mapema. Jitahidini, watu wanaogombea ni wengi, aina nyingi, lakini jitahidini kupatia, tujitahidi kupata viongozi watakaotuongoza tunavyotaka. Tupate viongozi watakaotuongoza tunavyotaka, tusije tukababa tukawachagua viongozi ambao kutuongoza kwenyewe wanavyotaka wao, na namna tunavyotaka sisi Watanzania tuongozwe ni kwa amani na utulivu, lakini maendeleo, haki, kuepusha udhalilishaji wa kijinsia, kuepusha yale yote ambayo yanaondoa uungwana wa nchi. Kwa maana hiyo, tukimjua mtu anapenya penya ili afikie katika uongozi kwa rushwa rushwa, huyo hatufai. Anayepenya penya lakini kwa rushwa, huyo hatufai, hata akikupa, lakini ujue hafai. Lakini tusipokee. Unaweza mtu akapenya penya akakupe akakutamanisha, na tabia ya noti nyekundu sio kweli, kuzikataa ngumu sana, ngumu kusema kweli. Kuna kielewa kingine inawezekana nani ukachopokea ukampa mtu mwingine na wewe, lakini nyekundu ghalibu hizi ukipokea lazima kutoka mkono wako unaelekea mfukoni mwako, yaani si mkaaji na kumpa kuna wewe ngumu kweli, ila man rahima rabbuk. Sasa tusikubali kupokea rushwa, kwa sababu kubali kupokea rushwa katika chaguzi hizi, maana yake umekubali kutaka kupata kiongozi atakayekuongoza anamtaka yeye. Kiongozi aliyeingia madarakani kirushwa rushwa ataongoza kirushwa rushwa ndio mpaka mwisho. Matokeo yake mtakosa haki zenu, kwa sababu wakati na wewe unataka sasa uhudumiwe, upate haki yako ya kuhudumiwa, atataka ulipe zile hela alizokupa, utoe tu. Sasa itakuwa maisha yetu sisi kupeana peana rushwa, hatutaki tuna nchi kama hiyo. Sasa tuna nchi safi yenye viongozi safi waliofika madarakani kiusafi, kiuhalali. Haya ndiyo maneno ya mwanzo ambayo nimependa niyazungumze, lakini tuje katika jambo letu, hadhara yetu hii. Hadhara yetu ni mwendelezo Wa hadhara walizokuwa wakizifanya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi jamani, kuna hadithi kila ninaposoma sipati ya tafsiri, ila naona hadhara zilikuwa zinafanyika, kwa sababu imethibiti kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuta halaka majlis ya masahaba wamekaa, akawauliza mfanya nini hapa? Lile jawabu lao mimi naona ilikuwa hadhara. Jawabu lao akasema, hapa tumekaa jalasna nadhkurullah, tumekaa hapa tunamdhukuru Mwenyezi Mungu. Pia kama mnavyoiona ile hadithi, wasome mmeihifadhi, mimi hifdhi inaondoka, lakini mimi niko pale jalasna nadhkurullah, tumekaa tunamdhukuru Mwenyezi Mungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha marartum biriyadhi ljannati fartau, mkipita katika viwanja vya pepo kaeni. Masahaba wakamuuliza, wama riyadhu ljannati ya Rasulullah, ndio nini hicho unachotuambia? Akasema, hilaqu dhikri, jalsa ya dhikri. Kwa hiyo wakati wa Mtume na masahaba zake, masahaba walikuwa na harakati za dhikri. Ile inaonyesha hakuanza kuambia yeye, wamezibuni wao, na wamezibuni kwa misingi ipi? Kwa misingi ya hadithi aliyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Kwa hiyo masahaba walielewa kwamba idha ahdathu ma huwa minhu falaysa biraddi. Ndio maana wakaanzisha hivyo, na sio moja, wameanzisha mengi. Hata Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alielewa vizuri mapema kuliko hata Sayyidina Abubakar. Alipomshauri kukusanya msahafu baada ya masahaba zaidi ya 70 kule kuuawa au istushhid, maana ya kuuawa, istushhid, wamekufa mashahidi, na alikufa shahidi ya kuuawa kwa sababu wale msije mkadhania wale walikufa fi sabilillahi amwat bal ahya inda rabbihim, kwa hiyo wale hawajauawa, istushhidu, wamepata shahada. Wengi na wote walikuwa ni hafadhatul Qur'an. Akamshauri na Umar alishauriwa na mtu, lakini akaona ngoja nipeleke bwana mkubwa. Kwenda akamwambia, vipi nitafanya jambo hakufanya bwana Mtume? Unaona, yule Umar ndio kavunja ule usemi ambao sasa hivi umerudiwa unasemwa kwamba kila asichofanya bwana Mtume hakifai. Umar kalipinga hilo mapema. Hapana, sio kila asichofanya bwana Mtume hakifai. Kalipinga mapema asubuhi kule kule. Kama tutakuwa makini wakati kusoma ile hadithi, tutaona kwamba huu usemi ule uliotoka sasa kwa kwamba asichofanya Mtume hakifai kufanywa, Umar alipinga. Unaona, hakifai kufanya ikiwa si cha kheri, kwa sababu Sayyidina Abubakar aliposema, vipi mnanishauri kufanya jambo ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya? Unaona, naye akagota tena afadhali Bwana Mtume kufanya, tusikufanya kwamba innahu khairun, jambo hili la kukusanya msahafu ni kheri. Idhan kumbe ikiwa jambo lenyewe la kheri tufanye tu, ikiwa jambo lenyewe la kheri tufanye tu sawa sawa. Katika zama za salafu wamefanya hawakufanya, lakini zama hizi ambayo niko mimi msela mimi na nyie tufanye. Mithali sio haikhalifu.
Sera ya Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo man ahdatha fi amrina hadha, angalisema shay'an wote singelifanya, lakini ikasema ma laysa minhu, mafhumu yake ya mukhalafa kama tunavyosema, ikiwa chenyewe hicho minhu fala basa bihi. Na Qur'ani iko wazi imezungumza hivyo, wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Anza kutoka surati Al-Fatiha mpaka surati Nasi, hakuna neno wama tarakahu. Na Qur'ani hawezi Mungu hawezi kusahau maneno yake, hakuna wama tarakahu. Ingelikuwepo hiyo tulikuwa wama tarakahu fantahu, ilikuwa kwa, lakini la ma nahakum anhu fantahu. Unaona, asichokukatazeni, lakini pia hakikuzungumziwa, lakini sehemu kimetokea. Ndio maana tunafanya mashindano ya Qur'ani na tunahudhuria, unaona. Lakini yale jamani, hakufanya Mtume wala masahaba zake wala tabiina wala tabi'i tabiina, unaona. Hata zama za babu yangu Sheikh Abdul bin Khatib hakuwa mashindano ya Qur'ani hayaanza. Hata zama za baba yangu Sheikh Bwana Abbas mashindano ya Qur'ani hayaanza. Imekuja kuanza wakati huu, unaona, na imekuwa jambo kweli kweli. Lakini ukichunguza, kwa nini sasa hata wale wale wanaokataa bid'a na wao wanafanya mashindano ya Qur'ani, wanatoa zawadi ya bodaboda na nini, nasikia kama kuna mshiko, kuna mshiko, kuna mshiko. Na kuna vitu za aina hiyo, ukiwa na mshiko sunna. Sunna, niambieni aya gani na hadithi gani inayotuhimiza kufanya mashindano ya Qur'ani? Hii Mtume alifanya mashindano ya Qur'ani? Hamna. Ila Mtume ilisoma kasida akatunza. Kwa nini hatutunzi? Sio alifanya Mtume? Kwa nini haisomwi kasida tukatunza? Na kwa nini haisomwi Qur'ani tukalia? Pale kwa pale tunalia pale Qur'ani. Tunashangilia. Mtume ali akasema hasbu. Pale tutalia. Pale ukimwona analia anafurahia, mzigo umeingia ule. Kama unamwona mtu analia anafurahia. Ndio hapo kwa level ile na nyomi ile mzigo umeingia. Ule uwezo pale unajana nyomi ile. Labda unajua kwa kupitia hii jamaa labda watazitoa. Wale watangazaji wanahabari wa kule kuja kutangaza wanasema akthar min 65 mushahida alladhina hadaru fi musabaqat hifdh alquran. Uwanja wa Taifa mwisho wake watu 60,000 au sio? Yule jamaa sema akthar min 65. Anaripoti hivyo na yeye kairipoti hivyo, lakini akifika kule Saudi Arabia anasema akthar min 78, kwa sababu ile kwenye kuta kuwepo kabisa. Unaona, na yule ndio naye anaripoti anamwandikia kwa sabini kuna mshiko. Unaona, kila sehemu ya mshiko nyingi fuatilieni, muwe mnataba kila sehemu ya mshiko watu wanabadilika. Unaona, ilipokuwa sisi mpango wetu kuzinguana zinguana, mtu kidogo unamshika kichwa unamwagia maji unampiga Fatiha au Asma au Shafi, sisi tunazinguana nazo au sio? Kwa kuwa sisi tunaita zinguo, unaona, wakatuona sisi tunapata, unaona, wao zinguo haramu, wakaleta neno lingine ruqya. Ruqya si Kiarabu hicho, lakini Kiswahili maana yake ni nini? Ni nguo.
Allahumma salli alayka ya Nabi.
Ruqya Kiswahili si nguo. Kama na kizungu albino Kiswahili sile Kiswahili yake. Lakini wenyewe watatu, lakini kuna Kiswahili chake kizungu. Kamusi utakuta hiyo. Wenyewe watatu watu watoto wake. Albinism maana yake ni ile. Kusoma Qur'an laisa ala al-a'ma wa al-a'ma. Sasa hivi mwenye ulemavu wa macho huoni kumwambia a'ma kama kwa tafsiri yake akubali. Hapa itakiwi usiseme mlemavu wa macho. Sasa macho yake yamepinda. Macho yake maana kila haoni na kuona jina lake Kiswahili. Wala ala al-a'raj haraj. A'raj vile vile usiseme kiwete, mlemavu. Sasa ukiwa wala ala maridhi unasemaje? Sasa ugonjwa. Sasa ugonjwa sawa, lakini huku a'raj sio. Sasa kusema kweli lazima unajua wana mtindo mmoja. Wana mtindo wa mtoto wa mjukuu wangu kaota paka anagombana naye, paka akageuka kuwa chui, akagombana naye akamuua. Babake akamwambia, wewe umemuua chui, maana anavyosimulia ndoto zake kama kamuua kweli. Umemuua chui wewe. Wallahi baba nimemuua. Muulize kaka Yusufu. Yaani kaka Yusufu kalala naye anataja zile ndozi, ukamwona ndani ya ndozi kakake na yeye alikuwepo, ndio mpango wao. Ndozi. Sivyo wewe eh? Muulize kaka Yusufu. Maana yeye wakati anaota ndozi yake ya kupigana na chui na Yusufu anamuona. Sasa akifikiri Yusufu alikuwepo kweli, yaani yeye kupambanua kwenye ndozi inamshinda. Sasa nao inawashinda kupambanua baina ya A'raj na sasa tusibabaishwe. Hizi majlisi zetu tuendelee nazo, hadhara zetu tuendelee nazo ila qiyam saa, na tarika zetu tuendelee nazo, tusikizana bwana, na makhalifa wetu tuendelee nao, na bai'a zetu za kikhalifa tuendelee na ijaza zetu tuendelee nazo. Hakuna hata kitu kimoja kilichozuka, zote zinakwenda katika mtiririko wa Qur'ani na Sunna. Umeelewa haya? Kama hukuelewa inakuwa shauri yako, lakini viko katika mtiririko wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi hadhara hizi tuendelee nazo, lakini mimi nahimiza kwamba kama tunataka kufuatisha sunna za Bwana Mtume tujitahidi tuzifuatishe zote. Yaani tukisikia Mtume alitunza, unatunza, shari shari, Mtume alilia na wewe hapo unalia. Kama huna huwezi kulia, jilize. Kama huwezi kulia, ujilize. Alitunza, alitunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alitunza na Mtume namna alivyokuwa. Mmoja katika masahaba tunawalija anasema hivi, ma raaitu min dhi limmatin fi hullatin hamra ahsana min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sahabi jalili anasema, sahaba anasema, sikupata kumuona mtu mwenye nywele zimefika mpaka mlima na nywele zimeshuka mpaka masikio yanakwenda huko mabegani, yuko ndani ya suti nyekundu iliyompendeza kuliko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idhan siku nyingine mnapokuja katika maulidi, epusheni kanzu za njano njano, vizibao vyekundu vyekundu, kwa sababu ndio alizokuwa anatokeza nazo Bwana Mtume.
Alaikum warahmatullahi